Nimekwambia mimi ni Joy eh? Si ndiyo? Achana na Joy wa sasa. Mimi wa utotoni ni huyu ambaye anafokewa na Mama'ake. Mshenzi kabisa we mtoto. Mi nahangaika usome uje kuwa msaada kwa wadogo zako, we unaenda kulala kwa wanaume na kuzurura kutwa nzima, yaani umerithi kila kitu cha baba yako mbwa wewe. Hiyo ilikuwa sauti ya mama ambayo ilinikera na niliona kama vile ananichelewesha kwenda nilipokuwa nimezoea, ambapo yeye alidai kuwa wanaume, ila kiuhalisia alikuwa mwanaume mmoja tu ndiye aliyekuwa ameivuruga akili yangu. Subiri kwanza, si kuna baba ametajwa hapo? Kiufupi, mimi na wadogo zangu tumelelewa na mama tangu tukiwa wadogo, na huyo ambaye ametajwa kama baba binafsi sijawahi kumuona, japo mama anadai kwamba yupo hai, ila hajali kama kuna sehemu ipo familia yake. Tuache hayo. Mama alifoka, mwishowe alinituma nikasage mahindi ili tupate unga wa ugali jioni. Kwa kuwa akili yangu ilikuwa inamuwaza Deo muda wote, niliamua nipitie kwanza kwake ili nipate dozi ya maradhi ya ubinti yaliyokuwa yakinisibu, kisha ndio niendelee na safari yangu ya kwenda mashineni. Kweli nilipita kwa Deo, naye hakufanya ajizi kwa kuhofu jukumu lililokuwa mbele yangu. Alinitua kikapu akakiweka kando, kisha shughuli ya mashine ya mahindi ikahamia kitandani na mashine yake ikasaga na kukoboa mpaka ukatoka uji na sio unga tena kama ilivyo kwenye mahindi. Haukuwa mtanange wa kukata na shoka kwa sababu kila kitu kilifanyika haraka haraka, ila angalau nilipata auheni na mwili ukawa mwepesi. Pasina kupitisha maji popote, nilibeba kikapu changu na kwenda mashine kumalizia jukumu ambalo mama alinituma. Kwa bahati mbaya, nikiwa hatua chache kuingia mashineni, badala ya kupokelewa na mtu wa mashine, nilipokelewa na mama ambaye usoni tu alionyesha wazi mimi na yeye hatujamaliza vita yetu tuliyokuwa tumeianza nyumbani. Mama alitikisa kichwa kama ishara ya kuninung'unikia. Alipiga mikono yake na kuninawa na kumalizia na mguno ambao ulimaanisha nimekushindwa mwanangu. Nikiwa nimeduaa na kumsubiri aanze kunishambulia kama nilivyomzoea, badala yake alinitoa kikapu bila kusema chochote. Tulisaga na kurudi nyumbani, na hapo ndipo ulikuwa mwisho wa mama kunifokea na kuniuliza kila ninapokwenda na ninaporejea, mpaka nikaja kujikuta nimenasa ujauzito. Ujauzito ulibadili taswira nzima ya maisha yangu, na Deo ambaye ndiye alikuwa mhusika alikana damu yake na kuniachia mzigo ambao kwa umri niliokuwa nao ulinilemea. Mama alinifukuza nyumbani kwa sababu ya dhiki na kutomtii katika kipindi ambacho alinikanya na kujaribu kuniokoa na yaliyokuwa yameitawala akili yangu. Nilitoka nyumbani na kwenda alipokuwa anaishi Deo na kumtelekeza mtoto kwa mama yake na kukimbilia Muheza mjini ili nikatafute maisha. Nilifika Muheza nikitokea kijiji cha Magoma, wilaya ya Mkinga, jijini Tanga, kwa kutoa mwili wangu kama nauli kwa sababu sikuwa na pesa yoyote. Nilianza upya maisha. Kutokana na umri wangu wa miaka 17, hakuna aliyekuwa anajua kama nilipotokea niliacha mtoto. Magoma nilikuwa naitwa Salima na ndio jina langu halisi, ila nilipofika Muheza niliamua nijiite Aisha ili akitokea yeyote ambaye ananitafuta basi asinipate kwa urahisi. Hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Punje niliyeiwasilisha kwako kwa njia ya sauti na maandishi. Ni mimi Victor Ramadhani Kalinga ambaye inapatikana kwa nambari za simu 0620 443 048. Simulizi hii inarushwa katika kurasa mbalimbali za Simulizi Daima. Tufuatilie kupitia mtandao wa Facebook, YouTube, Instagram na TikTok ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi hizi kila siku. Asante na uwe na siku njema.